Kwa majina naitwa Zaituni Juma. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia. Namshukuru Mungu, nimejiunga na chuo cha utalii na sasa hivi nasomea mambo ya utalii. Namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Nilipitia 2023, nilipitia kuumwa mkono, lakini sikushuhudia. Nikasema kwa sababu mwali wangu kuna tendo lake anataka amshukuru Mungu, nikasema na mimi pia leo nishuhudie. Kwa kweli niliumia huu mkono ilikuwa ni 2023, ilikuwa mwezi wa 6. Huu mkono niliumia, nilikaa ndani mwezi mzima. Yaani support yake ilikuwa ni mto. Yaani nilikuwa silalii ubavu, nilikuwa nalalia ubavuni. Lakini nilimwaibisha shetani, Mungu alinijalia na nilipona, na namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo nina furaha sana sana.
Mpeni Bwana makofi na vigelegele.
Yaani naitwa Flora au Florence, nilijiunga hapa miaka 7 iliyopita. 2019 nililetwa na rafiki yangu Edna. Nilipata changamoto lakini sikuamini. Siku ya kwanza mama ndiye alionipokea, tena nakumbuka pale kwenye nyumba ya mbao. Nilikuwa na changamoto mbalimbali sana, lakini kupitia madhabahu hii kuna mambo mengi sana nimemuona Mungu, lakini kwa leo nitashuhudia tu jambo tatu. La kwanza, namshukuru Mungu, pale kazini kulikuwa kuna vita sana, lakini kupitia maombi ya mchungaji kiongozi na baba, namshukuru Mungu nimepandishwa cheo sana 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 sana. Na sio cheo tu, na mshahara umepanda pia kubwa. Kwa hiyo namshukuru, na pia nimepata kibali kazini. Na isitoshe kampuni yangu ya utalii na mume wangu tumepata kibali, tumekutana na wawekezaji, tunaenda kukutana nao wiki ijayo tarehe 10 kule Zanzibar, na Mungu akijalia wamesema watatusafirisha kwenda nje. Kwa hiyo
Mpe Bwana makofi, vigelegele kwa Bwana.
na pia namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimepata mume. Nampenda sana mume wangu, Mungu amenipa wa kufanana naye. Tunafanana sura, tabia na kila kitu. Ni rafiki yangu, ni kila kitu. Na ushuhuda wa tatu naomba aanze kutoa kwa sababu ndio kiongozi wa familia, alafu nitamalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwanza nina amani. Na ninashukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Cha kwanza
Hujataja jina lako.
nakuja. Cha kwanza mimi naitwa Joseph. Mahali hapa nililetwa na mke wangu, mshikaji wangu. Tulikutana, tunajua sisi ni vijana kwenye harakati za kimaisha. Lakini pia na mimi nimeokoka na mpenda Yesu ni muda. Kwa hiyo tulikutana pia pamoja na nadhani ni Mungu alitukutanisha. Kwa sababu kila kitu anafanya Mungu, sio sisi. Tulikutana mwaka jana, ilikuwa ni mwezi wa pili ndio tulikutana rasmi. Lakini tulipokutana akaniambia kuna baba yangu wa kiroho yupo Kimandolu. Mimi siendagi mahali ni mahali kwa sababu naombeaga Mungu niongoze niende mahali panapostahili. Kwa hiyo nikamwomba Mungu, lakini Mungu alinipa kibali akaniambia nenda, ni mahali salama. Kwa hiyo nashukuru nilipofika mahali hapa, sikukaa muda, Mungu alizungumza na mimi akaniambia mwaka huu huu utamuoa huyu mwanamke. Kwa hiyo tulipofika hapa kwa mtumishi Francis, Namshukuru sana na Mungu amemtumia yeye kwenye maisha yangu, nimemuona Mungu zaidi. Nilifika mahali hapa nikamuona, nikamwambia nimevutiwa kuja kufunga ndoa kwenye kanisa lako kwa sababu nimeona kuna Mungu. Kwa hiyo nilipofika mahali hapa tukatangaza na Mungu alijalia tulifunga ndoa yetu mwezi wa 12 mwaka jana tarehe 7. Lakini namshukuru sana Mungu zaidi kwa hichi kikubwa alichotutendea. Tumeanza kujenga nyumba, yani ni ndani ya miezi mitatu tu tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na leo tunaenda kuhamia rasmi kwenye nyumba yetu. Naomba muamini Mungu anaweza. Na usije kwa sababu fulani anakuja, ila nenda kwa sababu Mungu amekutendea. Kikubwa ninachotaka kukutia moyo mwana wa Mungu, usiogope. Alafu usifanye kitu kwa majivuno, ila utukufu ubaki kwa Mungu. Napenda niwache na itakusaidia. Mimi napenda kutumia sana mstari wa Yeremia 33 mstari wa 3. Unasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Na imani na hakika muite Mungu atakufanyia jambo. Nashukuru sana. Mungu wa Mispa azidi kutukuzwa.
Jamani, wana Mispa, Mungu ametupa nyumba. Na sio nyumba ndogo, ni kubwa, tumejenga ndani ya miezi mitatu. Ukiniambia tumejengaje sielewi. Yaani sielewi, lakini Mungu aliona tuhamie, tutahamia leo rasmi. Mchungaji baba na mchungaji kiongozi walikuja tayari wameshaweka wakfu. Tunawashukuru sana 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 sana. Yaani leo nina raha kwa sababu sijawahi miliki nyumba. Kwa kweli nimemwona Mungu. Nakumbuka baba aliniambia baraka zako ziko hapa hapa. Na kweli nimetoka kupitia fungu la 10. Aliniambia we toa tu, ipo siku utamuona Mungu. Na kuwa mwaminifu kwenye fungu la 10. Nimekuwa hata nikipata 100 napigia hesabu natoa fungu la 10. Lakini kupitia madhabahu ya Mispa, jamani, Mungu yupo 100%. Kwa hiyo nakumbuka mwaka jana tulifanya maombi, tukaandika wanaotaka nyumba, tukaandika, nikaandika tu, lakini nilikuwa siamini. Yaani kumiliki gari sijui nini, nimeona ni rahisi, lakini nyumba sijawahi amini nitaweza kumiliki. Kwa hiyo namshukuru Mungu jamani, Mungu pia awabariki. Kwa hiyo tumekuja kutoa sadaka ya shukurani, mimi na familia yangu na mama mkwe wangu. Jamani, nampenda huyu mama. Yaani namshukuru Mungu, sijaolewa tu, nimekubalika ukweni. Yaani 100%. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Amen.
Kabla mjatoa, ngoja wamalizia washuhuda.
Tukimaliza, naomba kama una imani na wewe utapokea, uungane na sisi kwenye kutoa sadaka shukrani. Naye Mungu atakutendea.